69 Media exclusive update.
Sana nashukuru Mungu tumeanza vizuri, tunashukuru Mungu sana.
Ndio.
Tumeanza vizuri, hatimaye tumemaliza vizuri kabisa bila shida.
Ndio.
Watanzania wamefuatilia tukio letu, kwa kweli ni jambo kubwa sana ambalo kama sisi tulikuwa tumejiandaa nalo kwa sababu tumeanza nalo vizuri. Tulienda kwa marehemu Dida pale ofisini kwake Wasafi, alitukaribisha baada ya ndugu yangu Shetani na Yanga kwenda kumhitaji Dida. Mimi kama mimi Kinyago Tabata nikawa mshenga, na sikuenda peke yangu, tulienda na Pamela Pamela Ally Kamwe, tulienda kwa niaba ya kumhitaji Dida. Dida akatupa muda wake akiongozwa na Diamond Platnumz, tukakaa tukazungumza na Dida bila shaka, na Dida akazungumza na Shetani wa Yanga kama mke na mume. Kwa hiyo wakalizungumza wao kama wao, baada ya hapo tukaondoka, lakini aliahidiwa Shetani wa Yanga aliahidiwa vitu vingi kwa marehemu Dida. Tumekaa tumetulia kama wiki mbili tatu, ndo tunasikia Dida kafariki pasipo na chochote sisi kujua, lakini yote kwa yote tumemstiri vizuri. Bila shaka Watanzania wengi kwa ujumla Dida, marehemu Dida kipenzi chao wamemstiri vizuri sana.
Ndio. Kitu gani kimewasukuma siku hii ya leo kufanya dua nyumbani kwenu hapa?
Sisi kama sisi ni wamoja. Shetani wa Yanga ni mtu wa Yanga na mimi mtu wa Simba. Sisi wote ni familia moja. Michezo sisi ni jadi yetu. Sisi tuna urafiki mkubwa sana kwenye mchezo. Yanga na Simba ndio imetukutanisha sisi. Kwa hiyo sisi kama sisi ni wanasoka kwa ujumla na pia wapenda burudani nyingi kama hivi, lakini yote kwa yote ambaye aliyetuleta hapa leo ni Dida Mashamsham, sio mwingine.
Ndio.
Ni Dida. Tumekuja kumwombea dua maalum sana Dida, na tukiacha Dida tumemwombea John Pombe Magufuli, bwana rais wetu Mkapa, Nyerere, bila kusahau na viongozi wengi waliopita na wasanii wengi waliopita waliofariki. Kwa kweli tumekuja kuwaombea dua maalum sana pale leo. Watanzania wamelipokea na walikuwa wanalisubiri kwa hamu sana hilo dua.
Kefa Chengula, umeungana na wenzio siku hii ya leo kwa ajili ya dua hii maalum. Kwako wewe unaona ni upendo wa aina gani haswa?
Mimi kiukweli binafsi nimepoteza. Yaani nimepoteza, na leo ni hitima siku 40 za kifo cha ndugu yetu Dida. Tunaamini Dida alikuwa ni shemeji yetu, kwa sababu sio shemeji yetu tu, yani alikuwa ni kama ndugu. Yani ni ndugu kabisa anayetusaidia, kwa sababu sisi maisha tuliyokuwa tunaishi na shetani ni mashahidi na ni Mungu tu ndo anajua, kwa sababu nikisema kwenye media kama hivi hamwezi kuamini. Yani sisi tulikuwa tunaishi maisha magumu sana. Tulikuwa tunalala pale Manzese darajani, lakini baada ya Dida kutuona akatusaidia, tukaenda pale Wasafi, akatupangia nyumba, tukawa tunaishi maisha mazuri. Shetani haya yote ninayozungumza ni shahidi. Tukawa tunaishi maisha mazuri, tunalala sehemu nzuri, na alhamdulillah Tanzania ikatujua, kwa sababu ukifika kwenye sehemu kama ile angalau kidogo tukapata haiba kidogo. Kwa hiyo ndio maana unavyomuona hata shetani kidogo saizi akawa kidogo kama mambo ni mazuri, lakini kiukweli tumefedheheka, tumeumia kama Watanzania kiukweli, kama sisi Watanzania na wapenda Wasafi na wa mashabiki wa Dida, tunamuombea huko aliko, Mungu amfanyie wepesi, ampunguzie adhabu ya kaburi Dida.
Ndio.
Kiukweli Dida ni mtu wetu ambaye tulikuwa tunampenda sana, ni mtu wetu kwa maana alikuwa ni mke wetu kwa maana ya kwa shetani.
Shetani.
Kwa shetani saizi amebaki ni mgane, mjane, sio mgane, mgane, samani bana, shetani ni mgane.
Mgane, mgane.
Kwa hiyo mimi kama Kefa ambaye ni kwa shetani kakaangu, kwa Dida alikuwa ni shemeji yetu, naumia sana. Naumia sana, lakini tunasema kazi yake Mungu haina makosa. Ndio maana unasema amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu. Kiukweli sisi tulikuwa tunamtegemea sana Dida. Yaani maisha yetu yote mimi naona saizi ni kama tumerudi hatua 30 nyuma. Kwa sababu maisha yetu yote dadangu tulikuwa tunamtegemea Dida. Yaani hata huyu Kinyago ni shahidi, tukiishiwa mafuta tunamfuata Dida. Tukiishiwa hela ya kwenda viwanjani tunaenda tunamfuata Dida. Na Dida alikuwa ni shabiki wa Yanga, sisi na shetani ndo tulipata upenyo mzuri sana, kwa sababu tulikuwa tukimuomba twende sehemu yoyote tukaishabikia Yanga, alikuwa anatupa fedha. Lakini leo kama unavyotuona dadangu, tumebaki yani masikitiko, yani ni majukwaa, yani tunalia na kusaga meno. Tunaomba yani ingekuwa inawezekana tungejua au tungepewa taarifa, basi tungesoma dua kubwa sana ili Mungu amuongezee hata mwaka mmoja au hata nusu mwaka, au hata mimi ningekata mwaka wangu wa kuishi amuongezee Dida ili sisi tufanyeje, tunufaike. Lakini whatever, yote kwa yote, tunasema ndio hivyo, Mungu ameamua, sisi tulimpenda, Mungu amempenda zaidi. Kwa hiyo tunamuombea Mwenyezi Mungu amfanyie wepesi, adhabu ya kaburi ipunguzwe. Dida siku tukienda, tunasema Dida ametangulia kwenda kutuandalia makao. Kwa hiyo mimi naamini kila mtu ni njia yetu ni moja. Kwa hiyo kama Dida ametangulia kutuandalia makao, naamini ipo siku tu Dida tutakutana naye. Ndio maana wanasema kwa tutakutana baadaye. Kwa hiyo mimi naamini Mungu mfanyie wepesi Dida. Mungu mfanyie wepesi Dida. Dida wetu umetuacha, Na sisi tupo na familia yako tutaungana, tutakuwa kitu kimoja, kwa sababu sasa hizi tumefanya hapa, lakini baada ya hapo tutaenda kwenye familia ya Dida na mtoto wake kwenda kumpa pole, kuungana, kwa sababu tunaamini sisi ndo familia ya Dida, yani ni familia ya Dida kabisa, kwa sababu sisi alishaturidhia mbele yake kwenye media, alishakubali kwamba kweli Shetani ni mume wake. Kama Shetani ameshakubali ni mume wake, maana sisi ni shemeji zake. Kwa hiyo tunaamini itakuwa hivyo.
Shukrani sana.
Nashukuru sana.
Na poleni sana.
Asante sana.
69 Media exclusive update.